Na basi tuelekee nchini Liberia ambapo George Weah ndiye rais mteule wa Liberia baada ya kushinda katika uchaguzi wa urais kwa asilimia 61. Tume ya uchaguzi nchini humo ilitangaza kwamba mpinzani wake wa karibu Joseph Boakai alipata asilimia 38 za kura ambazo zilipigwa. Mwanahabari wetu ambaye vile vile ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaangazia swala hilo na historia fupi ya George Weah.
Haya yalikuwa machozi ya heri. George Oppong Weah alikuwa akishapata habari kuwa watu wa Liberia walikuwa wamempa ridhaa ya kuongoza nchi hiyo baada ya kumshinda aliyekuwa makamu wa rais Joseph Boakai. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na shangwe na nderemo katika mji mkuu wa Liberia, Monrovia. Kuu zaidi kusherekea ushindi wa Weah ambaye zama zake alisukuma ngozi ya kulipwa katika vilabu muhimu duniani kama vile Chelsea, Monaco na Paris Saint-Germain. Na alipata chereko nyingi siku zake akiwa AC Milan alipotangazwa kuwa mchezaji bora wa soka duniani mwaka 1995 na kuwa Mwafrika wa kwanza kupata tuzo hiyo.
We started the struggle and we are about to end the struggle in the 2017. That is, on the 26th of December, we went to the ballot bar, and today we are seeing results. And the results are coming from all of the 50 counties, encouraging to us, and they show all the rule of victory. That's why we are rejoicing.
And we are one people. And that's the reason why you lose or you gain. This is our country. We love our country. We have peace. And we need peace because we do that for our children, our father, mother, and brother and sister.
Hii ina maana kuwa Weah ataapishwa kuwa rais baada ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo rasmi katika sehemu nyingi akiwa kifua mbele kwa zaidi ya kura 700,000, huku mpinzani wake Boakai akiwa na kura 400,000.
The total vote, CDC 720,023, and the Unity Party 451,088.
Baadhi ya viongozi wamempa mkono wa tahania Weah ambaye maisha yake mengi amekuwa ughaibuni, akiwemo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Si yeye tu alikuwa mgombea mwenza wa muungano wa upinzani nchini Kenya katika uchaguzi mkuu uliopita wa Agosti 8, Kalonzo Musyoka amesema hatua ya Weah ni dhihirisho kuwa harufu ya demokrasia inazidi kusambaa katika pembe mbalimbali za Afrika. Akiwa ughaibuni aliukosoa utawala wa aliyekuwa rais siku hizo Charles Taylor ambaye alilazimika kuondoka mamlakani kwa nguvu za waasi nchini humo mwaka wa 2003, akakimbilia Nigeria, lakini akakamatwa na kushtakiwa kwa mahakama ya kimataifa kwa makosa ya uhalifu wa kivita ambako anahudumu kifungo cha miaka 50 huko Uingereza. Hili ni jaribio la pili la Weah kuwania urais, kwani alishinda katika awamu ya kwanza ya uchaguzi wa mwaka 2005, lakini awamu ya pili akashindwa na Ellen Sirleaf Johnson ambaye ametawala kwa mihula miwili. Japokuwa Weah alikuwa akimkosoa Taylor na kupongeza utawala wa aliyekuwa rais nchini humo Samuel Doe ambaye aliuondoa utawala wa wazungu Liberia na kushika madaraka kati ya mwaka 1980 na 1990, Weah alimteua Jewel Howard Taylor, mke wa zamani wa Charles Taylor, jambo linaloashiria kuwa huenda Charles Taylor bado kiwingu chake kingali nchini Liberia. Paul Nabiswa, KTN News.